Mmoja aliuawa huku sita wakijeruhiwa eneo la Kisauni baada ya kushambuliwa kwenye mchezo wa kamari. Inadaiwa David Watuwa alishambuliwa nyumbani kwake na wenzake wakimtaka kuwagawia shilingi 15,000 alizoshinda katika mchezo wa kamari. Fatma Bugu alitembelea eneo hilo la tukio na hii hapa taarifa yake.
Wanasema kifo kina milango mingi, na kwa hakika mlango huu ndio uliokuwa wa mwisho kwa David Watuwa. Hii ndio taswira halisi tunayokumbana nayo nyumbani kwa mwenda zake.
Kama saa 2:30 hivi, sikia vijana wanatoka kule juu, tukasikia mwizi mwizi mwizi, si tukatoka nje zote. Sasa tukawa tunangoja mwizi tuone nani, tukaona ule mwenye kutangaza mwizi, lakini mwizi tukumpata. Muda kidogo ndio tukasikia huko kunapomolewa, kunafanywa nini, kunapigwa na mawe tu. Tukienda kuuliza ni nini, tunapigwa na mawe, tunarudishwa kwa manyumba.
Inadaiwa alipigwa mawe hadi kufa kwa sababu ya shilingi 15,000 tu alizoshinda kwenye mchezo wa kamari.
It was 15,000, so I don't know they were to share it. But it was not meant to be shared. It's only one team which was forcing it to be shared. Because if you gamble and win, it is supposed to be yours.
Ndio hapo walikosana hasa, ndo baadaye wakaanza kupigana. Baada ya kupigana wakaanza kuungana kwa wingi, wakaanza kutafutana, ndio ikafikia hapo.
Na sasa furaha imekuwa karaha na mkewe amesalia mpweke pamoja na mwanawe wa miaka 4.
Na bahati nzuri yule mke mwenye alikuwa amemposa akaweza kufika. Sasa jana ile katika hali ya kufurahia sasa ndo wanandoa wapya, usiku ndo wakashtuka sasa hizo nduru nduru za mwizi.
Aidha, maafisa polisi wanasema uchunguzi unaendelea na tayari washukiwa wawili wamekamatwa kufuatia kisa hicho.
As we speak, we are processing them to prosecute them with the offense of murder.
Maiti ya mwenda zake unahifadhiwa katika mochari ya Makadara huku waliojeruhiwa wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mlaleo eneo la Kisauni. Ipo dhana kwamba baadhi ya watu wamejitosa katika mchezo wa bahati nasibu kufuatia ugumu wa maisha, hasa katika kipindi hiki cha janga la korona, kwani wengi wamepoteza ajira. Hata hivyo, watu wametakiwa kuwa waangalifu na kutafuta njia mbadala za kujipatia riziki ili kuepuka visa kama hivi. Fatma Bugu, NTV, Kaunti ya Mombasa.